Naam, Bwana Yesu asifiwe sana msikilizaji wa 93.3 Divine FM. Habari ya wakati huu, nuru ya Kristo ikuangazie. Na niseme tu asante sana kwa kuendelea kuiamini Divine FM na kuifanya kituo chako bora cha matangazo. Karibu sana katika kipindi hiki cha The Morning Cup na katika sehemu hii ya Aibu ya Shetani ambayo kama ilivyo ada kila Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuletea shuhuda za mambo mengi ambayo watu wameyapitia, lakini mwishoni kabisa mwa shuhuda hizo tunakuja kukuambia basi ni namna gani walikutana na Bwana Yesu na akafanya mabadiliko katika maisha yao. Na leo ni sehemu ya 4 ya ushuhuda wa Zakaria Mateo. Tumekwisha kusikia mambo mengi sana katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu, na kunakumbuka sehemu ya tatu mwishoni alipoishia, alikuwa kanisani, alivyoona ramani hazieleweki akawaza kwenda kujiunga Freemason kwa sababu aliona matangazo tu. Alikuwa amewaza kwenda kupiga mpunga wake alafu aende huko. Sasa akapiga simu jamaa akamuuliza, una 100,000 hapo? Chap tuma. Ilikuwaje? Twende pamoja mpaka tamati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu tuendelee.
Asante.
Laki ile uliituma au kuituma?
Amna, sikuituma. Umeona bana? Akaniambia tuma 100,000. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia mimi nipo stendi. Stendi yeye sehemu gani? Ukifika tu pale stendi kwa ma agent.
Yeah.
Ulizia Paulo utakuwa umenipata.
Mhm.
Nikamwambia nikukuta hapo hapo.
Mm.
Akasema haina haja kuonana. We tuma tu. We si unataka nani kujiunga? Anambia sasa mimi tajiungaje za kuona wewe ndugu yangu?
Mm. Mm.
Na mimi unavyochekishia hapa mimi na mawazo mengi, yani nikuone tu hivi live.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Na ikiwezekana mimi mipango yote yote ile ambayo unaoifikiria mimi taifanya, niko tayari.
Nitaifanya. Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Ambia usibishane na mimi wewe.
Mm.
Takugeuza wewe mboga. Ambia mimi ndo sasa nafikiria nigeuze kwa mboga. Unachelewa tu, nigeuze mwanangu. Nigeuze tu.
Laiti angejua ulioyapitia, yani hicho ni cha mtoto kabisa.
Cha mtoto nigeuze tu mwanangu niwe mboga. Unabisha? Sibishi. Ila wewe kama uko tayari tukutane.
Mm.
Umeona mimi nakugea hiyo hela.
Mm. Yeah.
Umeona bana?
Mm.
Akasema wewe dogo wewe unazingua. Akawa amekata simu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi naenda zangu mahoni.
Yeah.
Nimeenda nikafika pale Mwime pale tena akampiga simu.
Mm. Mm.
Kwa dogo uko wapi? Nikamwambia wewe eleweki blaza. Akasema kwa hiyo dogo kama ndo hivyo nakupa masaa, usipofika, yaani usipotuma hiyo hela utaniona.
Mm. Mm.
Nikamwambia sijui tu nilale na kulala hapa hapa. Sasa masaa mangapi ili mimi nisubirie tu kifo changu. Umeona bana? Wadi jamaa akacheka. Ambia dogo uko wapi? Ambia mwanangu sasa hivi niko Mwime. Kwa nataka kujiunga Freemason. Dogo njoo stand hapa nikuelekeze. Nikapiga hesabu, niende. Niende kweli. Siwezi nikakutana na vibaka hawa. Umeona?
Ni saa ngapi saa hiyo? Saa ngapi?
Saa 12 sasa.
Ah, okay, sawa.
Sio vibaka hawa. Wakafika tena kule wakanibaka hawa watu hawa.
Mm. Ikawa show nyingine.
Show nyingine tena. Hamna, wewe kagoma.
Siendi.
Siendi. Hapana. Nenda nyumbani kachukue mpunga tu. Niuze nifanye taratibu zingine.
Yeah.
Umeona bana?
Mm.
Lakini roho nyingine inanituma kwa yule mganga mwanzo tulikuwa tunaishi naye, alikuwa mganga wa majini.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Alishawahi kutokewa na majini ya Freemason kabisa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Akamwambia kwamba atoe kafara mwanae.
Mm.
Umeona? Na mimi mwanzo nilimwambia hivyo kwamba bwana, kama inawezekana vipi wewe unashindwa, eta mimi nifanyaje?
Mm. Mm.
Uniunganishe mimi.
Yeah.
Mimi niko tayari hata kumtoa kafara mamangu.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sababu hii dunia mimi ishanichosha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nipo tayari kumtoa hata nani?
Mama.
Mama.
Yeah.
Umeona? Kwanza sioni sababu ya kwa anaishi duniani anateseka tu.
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Akaniambia wewe Freemason wajui.
Mm.
Yaani Freemason kama ukiingia nao mkataba, yani utakuwa ni kutoa damu tu.
Mm. Mm.
Nikamwambia mi fresh.
Yeah.
Mi fresh yani niko tayari.
Fresh. Yeah.
Jamaa akasema hapana.
Mm.
Na ile simu ambayo nilikuwa nayo akawa amefanyaje? Ameichukua.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sababu anajua madhara kumbe.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Alinisaidia sana yule jamaa.
Mm.
Yapo matatizo mengi tumefanyiziana ya kibinadamu na nini, umeona?
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kuna vitu vingine aliniepusha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi mimi ile namba nilikuwa nimeikalili sababu ilikuwa ni nyepesi mno.
Yeah.
Umeona, ilikuwa inaanzia 0 9 0 mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Umeona bana, ile namba sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kutumia ile namba.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ile namba, umeona?
Mm.
Mimi siku moja nikawa nimeipigia ile namba ile.
Mm.
Ikaita kama dakika 3 ikakata.
Mm.
Tena nikapiga.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nimejificha sehemu ambapo mtu hawezi kuniona.
Mm. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na mimi nimesema hivi, hata akiniambia kwamba dakika hii hii.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwamba mwanangu tunafanya hii issue.
Yeah.
Na mimi nasema okay.
Fresh.
Fresh mwanangu.
Yeah.
Hata akisema kwamba tugawane miaka ya kuishi duniani hapa. Umeona bana? Umeona? Maana nishachafuka akili yani.
Eh.
Umeona?
Direction imepotea.
Imepotea yani.
Ah.
Yaani siwazi mema yani. Umeona?
Eh.
Akata.
Yeah.
Ya tatu ile napiga ikaita.
Mm. Mhm.
Ile sauti yake tu kwanza nilipoisikia nikasema hawa ndio wenyewe.
Yeah. Ehe.
Hawa ndio wenyewe hawa.
Ndio wenyewe.
Nao watafuta.
Eh. Eh.
Swala langu limeisha.
Limeisha. Eh.
Tukusaidie nini Zakaria? Nikasema najiona ameshanijua tayari hao.
Hicho tu kikakuchanganya. Eh.
Nimejikaza.
Eh.
Unajua nilikuwa tayari kabisa mimi.
Mm.
Tukusaidie nini Zakaria?
Mhm.
Nikamwambia bwana, mimi nataka nijiunge na nie.
Mm.
Jiunge na sisi Mbona nyota yako bado hafifu sana?
Eh.
Unajua kujenga huku kwetu ni gharama, hata kama ungekuwa na kila kitu, lakini tunahitaji nyota.
Eh. Mm.
Nyota yako bado sana.
Mm.
Nyota yako bado sana.
Bado. Mm.
Nikamwambia hivi, mimi msiangalie nyota.
Mm. Mm.
Msiangalie nyie tu kitu mnachokihitaji mimi nawapa, hata kama ni mama yangu.
Nyota. Eh. Eh.
Sawa?
Mm.
Asema nyota yako bado hafifu sana.
Mm.
Kwanza tutatusumbua tu baadaye.
Mm. Eh. Utatusumbua.
Tutatusumbua tu maana akili yako haijakaa fresh.
Mm. Mm.
Natakiwa akili itengamae.
Nikae sawa.
Kae sawa. Kumbe hata Freemason sikufichi blaza.
Mm. Mm.
Kuingia Freemason mpaka akili iwe imefanyaje?
Mm. Iko dishi limetulia.
Tulia. Umeona bana?
Yeah.
Au wengi tu hivi hivi kichwa kichwa.
Eh, kichwa kichwa.
Mpaka dishi limefanyaje?
Hiyo limetulia.
Limetulia.
Eh.
Ambia, hasa niye ndugu zangu, mbona mnielewi?
Mm. Mm.
Mimi nishawapigia kabisa. Sasa niye mnatafuta watu gani? Mbona mna ubaguzi?
Lawama zikaanza sasa.
Zikaza.
Eh.
Ambia dogo hamna.
Tulia kwanza.
Sisi tukufanyizia nini? Surprise.
Mm.
Tukikuona huko fresh tutakucheki.
Mm. Tutakucheki. Yeah.
Ndio hivyo Poa poa.
Mm. Mm.
Niongee maisha ambao watu wanakaga wanasikiaga tu.
Mm.
Maisha fulani hivi ya huyu msanii mwigizaji huyu marehemu Kanumba.
Yeah.
Amenitokea mara hizi Mara mbili.
Mara mbili.
Ananiambia unajua shilingi na za shilingi. Nikamwambia niko tayari.
Mm. Mm.
Mpaka mara mbili.
Mm.
Akaniambia we dogo hamna, ufai kabisa.
Mm.
Kumbe hata Freemason wanatakiwa watu. Unajua Mungu ni Mungu tu wazee. Hawezi kutokea mwingine kama Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa sio kwamba eti kutafuta utajiri kama jinsi wanavyofikiria kutafuta utajiri.
Mm. Yeah, yeah.
Umeona?
Mm.
Mimi nilikuwa na kisasi kikubwa sana cha dunia hii.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo pale fikra zangu Mungu nahisi nilikuwa nikifanya hivi, Mungu anaenda pale kusimika.
Mm.
Umeona? Asema huyu hamna huku, huyu hatakiwi kukaa huku.
Atoboi huku.
Huyu asikae huku, huyu ni wangu.
Eh.
Huyu akija huko atawasumbua sana, akili zake sio nzuri.
Ni wangu. Eh, eh, yeah.
Umeona? Kwa hiyo Kanumba mimi kanitokea paka mara hizi mara mbili, sikuficha yani.
Mara mbili. Mm. Mm.
Mara pili nilikuwa nimekaa sehemu fulani hivi.
Mm.
Akanitokea kuna nani ile wana nani ile inayopimaga dhahabu ile mercury.
Mm, yeah.
Sawa.
Yeah.
Anaambia hii dogo ndo maisha yako haya.
Mm.
Haya ndo hasa haya maisha kwa mtu duniani kwa nayo haya maisha.
Ndo maisha yako.
Yaani ni mtu wa balaa, yaani umemkaribia shetani.
Mm.
Umemkaribia hayo dogo, wewe tafuta nani issue nyingine.
Shetani. Angalia mchakato mwingine tu.
Nyingine.
Eh.
Yaani huku dogo utahangaisha sana watu.
Mm. Mm.
Ambia mbona Mbona mimi ninatamani tu maisha tu kama yale tu ambayo ulikuwa unaishi wewe.
Mm.
Ambia sawa, lakini moyo wako kuna kitu unachokitafuta tofauti na hiki.
Mm. Mm.
Ile mercury ile inayopima ile dhahabu ile, sawa, ile inapima paka nafsi za watu.
Yeah. Yeah. Mm.
Sawa?
Mm.
Kama ulikuwa hujui, mimi ndio yale maisha ambayo nimeweza kuyapitia. Ile mercury inapima nafsi za watu, mawazo ya watu na kila kitu unachokifikiria.
Mm. Mm. Mm.
Basi bwana, ikawa imepita ile kanumba kama miezi miwili hivi, sijaweza kutokewa tena na ile kanumba, umeona?
Mm.
Basi mimi nilikuwa natamani sana kupata miujiza ya mtu yoyote yule, umeona, katika fikra zangu.
Mm. Mm. Yeah.
Siku moja huyu msanii huyu nani kwa nampenda sana Masa Maipaja, sawa?
Mm. Mm.
Akaniambia, mdogo wangu, wewe ufalme wa nuru na kuangazia kila siku.
Mm.
Ila tu akili yako tu hujaijua tu.
Mm. Haijakaa sawa. Mm.
Hujakaa sawa.
Mm.
Najua unatamani vitu vikubwa, lakini vile vitu vikubwa unavyovifikiria sivyo, washakuona wenzako.
Mm. Mm.
Lengo lako sio hilo.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Cha msingi wewe tulia na Mungu.
Mm.
Mungu uko naye.
Yeah.
Lakini hapo naambia masuala ya Mungu, roho inachafuka sana.
Mm. Mm.
Roho yani simfikirii kabisa Mungu.
Inachafuka. Mm.
Namchukia vibaya mno, sikuficha yani namchukia vibaya sana.
Mm. Mungu. Mm.
Lakini kama nikiletewa picha za mashetani hivi, ndio najisikia raha hata nikiamka asubuhi na nguvu nyingi sana.
Yeah. Mm. Fresh kabisa yani. Eh. Yeah.
Umeona?
Mm.
Najua kwamba hapa miujiza imekaribia kunitokea mimi niwe mtu fulani.
Kukutokea. Eh. Mm.
Kumbe ndio naongezewa tu kwa nani?
Majanga yanazidi.
Majanga tu.
Eh.
Siku moja nimelala.
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Akanijia msanii wa Marekani hivi kabisa hivi kama jinsi unavyoona hivi.
Mm.
Sababu mie mpaka hapo nikaja nikakumbuka somo fulani alikuja kufundishaga nani huyu nani baba Askofu Mwemezi, kwamba ukipenda kuangalia mapicha ya mazombi itakuwa na kutokea.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi nilikuwa napenda sana kuangalia ule wimbo nani Lil Wayne, ile Milo, ile kafara madamu ile.
Mm. Mm.
Ndio nilikuwa naiangaliaga sana, napenda kuiangalia ile. Ndio siku moja akanitokea yuko vile vile.
Mm.
Yuko vile vile.
Vile vile. Mm.
Yupo kifua wazi afu ameshika hivi manani madamu tu hivi.
Mm.
Anaongea Kiingereza tu.
Mm.
Mimi nikamwangalia, nikamwangalia, nikamwangalia. Sasa wazo linakuja, je, ina maana hisia zangu zimeshafika kule?
Mm. Mm.
Nisubiri jibu tu na mimi niwe hivi? Umeona?
Yeah. Yeah.
Natamani sana maisha yale.
Mm.
Umeona? Yaani yale maisha nafanyaje?
Yeah. Unayatamani.
Natamani sana.
Mm.
Na pia naona maisha kama vile ndo chaguo langu yale maisha.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Ile ndoto ikakata. Maisha yakawa yanaendelea vile vile nini.
Mm.
Mwisho wa siku ile 2020 sasa.
Mm. Mm. Yeah.
Nikasikia kwamba kuna kongamano, sijui anakuja wasanii, sijui 2000 na ngapi wamekujaga hapa kina hadi na hawa watu wanani hawa sijui mama wa 10,000.
Mm.
Umeona kwamba watakuwa wanapika na chakula wanakula bure watu.
Mm. Eh.
Umeona?
Eh.
2000 na ngapi hiyo nakumbuka. Mimi nilikuwa nimeamua kabisa kuja. Na wakasema watu watakuwa wanafanyaje?
Mm.
Wanafunguliwa, haijalishi umepitia magumu ya kiasi gani.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikapanga kabisa kuja, lakini baadaye nikawaza vingine tu, ikawa imenipita kivile.
Kuja. Mm.
Sasa maisha mimi haya nikayachukulia kama vile ni masiala.
Yeah.
Kwa sababu hata mitaa yote wakawa wameshaelewa kabisa kwamba huyu mtu yuko mazingira kama haya.
Mm.
Mimi mwenyewe nikawa ni kama vile nimejikatia tamaa.
Mm.
Au nimekata tamaa tu kabisa maisha.
Yeah.
Umeona bana, nikawa nimeingia sehemu moja inaitwa Nzega, Nzega tu hapa hapa mjini.
Mm. Mm.
Kuna blaza fulani hivi, naye ni mganga.
Yeah.
Nilipofika pale nikapiga mahesabu, nikamwambia we blaze, mimi niko hivi na hivi.
Mm.
Mimi bwana sasa hivi ile issue ile popobawa alishaga kata.
Mm. Yeah.
Sasa imekuwa jini mahaba. Na jini mahaba iko vipi?
Mm. Mm.
Ina maana mimi nazini na wachawi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Akaniambia mimi mwenyewe ameshaga nitokea, mimi mwenyewe shagazini sana wachawi.
Mm. Mm.
Nikasema, ina maana kumbe matatizo haya kwa mengi tu.
Sio ya kwako peke yako.
Sasa unanisaidiaje?
Yeah.
Akasema tulia.
Mm.
Nisaidie we blaza.
Mm.
We amenichosha hawa mabibi hao kwa nao.
Ehe. Wamekuchosha.
Wamenichosha.
Mm.
Asema wewe tulia, mimi nishagalaga nao sana.
Eh.
Takupa dawa.
Mm.
Ndio hivyo, sawa. Siku ya kwanza nikajikaza.
Mm.
Sababu iko hivi.
Mm.
Unapofika kama mazingira kwenye mji wa mtu fulani, sawa, basi wa pale pale ndio nakuona wazini.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Ehe.
Sasa ikabidi niwe na mzini nani mke wake.
Ehe.
Unaona? Sasa mimi natakiwa nijikaze blaza.
Eh. Eh.
Nafanyaje? Nijikaze. Na usipomzini inakuwa ni vita yeye na wewe.
Mm. Yeah.
Yule mwanamke inatakiwa mzini, sababu kuna magano fulani kapewa na wale wachawi.
Eh. Mm. Yeah.
Umeona? Na yeye ndio furaha yake kufanywa vile, ndio anakupikia na ugali, anakupikia hata unundu kubwa.
Mm. Du.
Umeona, utakula hata nyama ukiwa na wazini, utapikiwa hata nyama ya kuku ukiwa na jutu tu yako ya baka.
Eh. Okay. Eh. Eh.
Ukijibana hivi usipofanya vile ni kesi blaza.
Mm. Yeah.
Yaani ndani ya
Hapalaliki.
mlaliki. Umeona bana? Utafanywa vituko vingi.
Mm.
Mpaka kuna kucha hivi asubuhi napo hata wasipike, umeona?
Mm.
Ya, sasa hapa mimi nakaa na tafakari, nifanyeje hapa? Kwenda mbele kuna bahari, nyuma bahari, nilipo maji ndio yamo shingoni.
Mm. Eh.
Nife kifo gani mimi ambacho nisipate maumivu?
Mm.
Najichagulia hukumu hii moja ya kifo, lakini napokufa ni vigumu.
Moja. Eh.
Usiombe kufa.
Mm.
Kufa.
Mm. Sikia kwa jirani tu.
Bora yani ukasikia mtu kajinyonga, ila wewe usitamani kujinyonga blaza.
Eh. Yeah.
Usikitafute kifo.
Mm.
Usikitafute kifo, bali kifo kikutafute.
Kifo. Mm. Kikutafute. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi mimi ikabidi siku moja nikasema hivi, jamani, haya huu mnazi mimi shafanyaje? Umeniangukia huu mnazi mimi huu.
Mm.
Kama mnazi umeniangukia, sina budi kubaliana na hii hali ya maumivu.
Yeah. Yeah.
Ehe. Ikabidi nikamzini. Unaona?
Ikawa ndo hivyo yani.
Baba ikawa ni shughuli. Umeona bana?
Eh.
Mimi nikawa napanga mengi sana.
Mm.
Yule blaza ikabidi mimi tena nje nimwambie.
Mm.
Blaza, I see, mimi hapa mazingira yananishi.
Yanakushinda. Mm.
Akasema ngoja nikupe dawa.
Mm.
Hii dawa utakuwa unapaka sehemu za siri unapotaka kulala na yule mchawi au kuzini.
Mm.
Sawa.
Mm.
Hii dawa unaongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unajipakaa.
Mm.
Umeona?
Ehe. Tuendelee.
Nikafanya vile.
Ehe.
Yaani kwa siku hata utapaka mara 10, lakini ngoma itoki.
Mm.
Imegangania tu.
So.
Sho sho. Paka unavyoweza kupaka, hata ukisema kwamba uchanje hivi na damu itoke pake, inganganie kwamba itapita ndani kwa ndani akimbie huyu.
Eh.
Hamna.
Haipo hiyo.
Wale wachawi basi wana kazi.
Mm.
Nikasema mbona nimefanya ngoma ieleweki?
Mm.
Akasema ieleweki, ngoja nikufanyie nani mateko. Unajua kudekwa? Ninachemshwa sufuria la maji mpaka inatopota hivi.
Mm. Mm. Ehe.
Sawa.
Eh.
Akishatopota yale unavuliwa nguo, unafunikwa mashuka hata mawili.
Eh. Mhm.
Alafu ndani mle kunakuwa na majani fulani hivi yako una yasagaje hivi na unazungusha zungusha hivi, sawa.
Eh. Eh. Mm. Ehe.
Sasa hebu naambia ule mvuke ule. Sawa? Naambia ule mvuke kama ni mapepo ya kawaida yanatoka.
Eh. Ehe.
Unafanyaje? Yanafanyaje?
Yanatoka.
Lakini mimi mwanangu ni sugu, hayatoki baba. Unaona?
Eh.
Hayatoki.
Eh.
Umeona?
Mm.
Nikasema hata hapa inatakiwa nihame.
Mm. Yeah. Mm. Uhame.
Nihame.
Mm.
Nikahama.
Mm.
Nikaenda kupata nyumba fulani hivi.
Mm.
Nayo nyumba kama vile ya kuzimu tu wazee. Ile ndio nyumba nikasema kweli mimi nimekuwa vampire. Yaani unapoingia kulala ni wanawake tupo wanapita pale.
Eh. Eh.
Yaani inaashiria kwamba mimi nimekuwa mtu wa tofauti sana.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Ni wanawake tupu.
Mm.
Sasa nikaa napiga mahesabu.
Mm.
Sasa wanawake kweli wote wananitafuta mimi. Je, tazini yupi tacha yupi?
Unaona?
Eh, eh.
Mungu uko wapi?
Eh.
Uko wapi Mungu?
Mm.
Unaona kweli matendo ya wanadamu haya?
Eh.
Mbona wamenishikilia vibaya mno? Na ukichelewa kuamka basi utashinda ndani.
Mm. Mhm.
Inatakiwa saa 11 umetoka. Sababu ile saa 12 yani pale wakatizi pale wanawake, yani wakati mguu anakuwa anapita mara kwa mara.
Mm. Eh.
Umeona bana?
Eh.
Yani huwezi ukatoka mazingira yale.
Ukatoka. Mm.
Ni wanawake tupu.
Mm.
Nikasema wazee hapana.
Mm.
Mimi hapa nakata gozi. Huu mpira tuumalize kidesign.
Eh.
Maana refa naye anapeta sana.
Eh.
Nakata gozi mpira uishe huu. Nikatoka pale nikaingia kambi moja hivi kwa bibi fulani hivi, naye mchawi mganga sana.
Mm.
Yaani anaweza uganga sana. Umeona bana? Asijijue tu koko. Umeona bana?
Mm.
Nikawa nimeingia pale. Nikamweleza, bana mimi nimekuja hapa nina matatizo, lakini kubwa zaidi sina msaada wote.
Mm. Mm. Mm.
Ila mimi naweza nikaishi hapa hapa tukapiga kazi, lakini mimi nataka tu unigange.
Mm. Mm.
Sasa ndio hivyo, fresh, lakini kuna sheria.
Mm.
Mtu hata kama anakuwa anaishi kwa mtu, natakiwa muende kuripoti wapi?
Mm.
Kwa mwenyekiti.
Yeah.
Una kibali? Anambia mimi sina kibali. Twende. Aya. Wazee nakwambia siku ya kwanza kumbe mimi kuna vitu ambavyo navisahau.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kujiongeza kwa haraka. Umeona? Kwamba kitu kinapokuwa kinakuja hivi, ujue basi kimesukwa.
Eh. Eh. Mm.
Umeona bana, ujue kimesukwa.
Mm. Kimesukwa. Yeah.
Hasa mimi baadaye nafanyaje? Nakuwa mzito wa kufikiri.
Eh.
Nakuja kusituka.
Mm.
Muda umeenda.
Mm.
Muda umeenda.
Umeenda.
Kwamba kumbe hapa natakiwa nifanye hivi.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza ikapita, tujaenda kwa wapi? Kwa mwenyekiti.
Yeah.
Ya pili ikapita, tujaenda wapi?
Kwa mwenyekiti.
Kumbe lengo paka nifanyaje? Nizini.
Ukamilishe majukumu yako.
Nikamilishe sasa ndio niwe wapi? Mtoto wa pale.
Ai, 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 ai.
Mimi najua kwamba hapa nafanyaje, natibiwa.
Eh.
Kumbe hapa nilikuja kuoa au kuolewa.
Mm.
Sijijui.
Hatari. Ehe.
Biashara ngumu ambayo nimeipitia mimi, hata madawa kulevya hayafikii. Ni kuuza sumu.
Eh.
Umeona, unauza sumu.
Yeah.
Umeona bana?
Mm.
Nikaanza kufikiria. Mbona nisema tutaenda, afu na leo hatuendi?
Mm. Mm.
Umeona? Kwa nini? Hawa wamefikiria nini?
Eh.
Ananiambia tutaenda tu, subiri.
Mm. Hujiongezi hapo mzee.
Sijiongezi. Tutaenda tu, subiri. Umeona?
Eh.
Tutaendaje mama mpaka leo siku ya tatu?
Eh.
Tutaenda tu.
Mhm.
Sasa nikaja nikala ugali.
Eh.
Zile mboga zilikuwa zimepikwa vizuri sana.
Mm.
Unajua mtu kumuua hawezi kukua kwa mboga ile mbaya.
Eh. Eh.
Swalu sasa dawa ishiki, inashika kwenye nyama.
Eh. Eh. Eh.
Nilipokula ile mboga zikashika na kushika hapa.
Au sio?
Zikapanda kupanda mba.
Eh.
Kwamba mimi kazi yangu ni hii hapa.
Sawa, msikilizaji, hii ni sehemu ya 4 ya ushuhuda wake Zakaria Mateo. Ni vitu vya kufurahisha kama tunafurahi, lakini ni vitu ambavyo kimsingi ni vinaumiza kwa sababu ni mateso ambayo ameyapitia, lakini tunazungumza, tunacheka kwa sababu tayari yuko huru kwa sasa hivi, ndio maana hata yuko anakuja kukusimulia haya ambayo anakusimulia. Tukutane siku nyingine kwa sehemu ya 5 ya ushuhuda huu. Niseme nuru ya Kristo ikuangazie. Endelea kusikiliza Divine FM, endelea kubarikiwa na kipindi cha The Morning Cup. Usisahau kujiongeza.